Shukrani sana wadhamini wetu Maji ya Uhai ambao mnatuanzishia kipindi cha Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mkiwa tayari kabisa, mmenipa fursa mimi Patrick Nyembera kuweza kuhabarisha yale yaliyojitokeza katika viwanja mbalimbali vya michezo hapa nchini pamoja na maeneo mengine ulimwenguni. Tuanze na mchezo wa kipolo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo Simba imefanikiwa kujichimbia kileleni katika msimamo wa ligi hiyo baada ya leo kuichakaza Mbao FC ya Mwanza kwa magoli 5-0. Magoli ambayo yanaifanya Simba kuwa na hazina ya magoli 46 na kukusanya pointi 45. Hebu tujikumbushe jinsi gani Simba ilivyopata ushindi huo wa 5G.
Okwi, Emmanuel Okwi, Okwi, pasi nzuri, cheza kule, gol! Goli lile linaingia baada ya pasi nzuri sana ya Emmanuel Okwi, imekwenda kumkuta Shiza Ramadhani Kichuya, akajaribu kupenetrate tangu apate goli la kwanza. Emmanuel Okwi na Ivan Rugumandie. Okwi! Dakika 41, Emmanuel Okwi anaandika bao jingine, goli la 15. Yusuf hatari. Okwi. Okwi! Bao la tatu. Emmanuel Okwi anafunga goli. Haya sio miongoni mwa magoli anayofunga Okwi, ya kuachia kiki kali kabisa. Kichuya anapiga mpira kule, gol! Erasto Nyoni anaandika bao lile. Erasto Nyoni anaandika bao kwa mpira ambao unakuwa tena reflection kwa walinzi wa Mbao. Hatari kule. Jean ananyanyua juu kule, gonga mwamba kule, mpira bado, gol! Mara hii ni Nicholas Jean anautia wavuni mpira ule. Simba anaandika 5, bao la 5, Mbao anakula mkono dakika 86.
Mara baada ya mchezo huo kumalizika, wachezaji nyota Habibu Haji Kyombo wa Mbao na Erasto Edward Nyoni wakazungumza kuhusiana na mchezo huo.
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Jambo la pili kwamba Simba timu kubwa, wamecheza vizuri, wametumia udhaifu wetu kuweza kutengeneza nafasi na kufunga. Kwa hiyo sina cha kusema ila ni hali ya mchezo. Sana ni kujituma na kufuata nidhamu ya mchezo. Ila mimi naona wametumia sana udhaifu wetu, walioweza kuona ndio maana waweza kupata matokeo.
Labda udhaifu wenu ulikuwa wapi leo?
Siwezi kuongea sana kwa sababu hao ni mambo ya kiufundi, ila tumejitahidi kupambana, tumepata tulichoweza kukipata.
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza mechi salama na tumeweza kupata ushindi. Kikubwa kwamba sisi tumefuata maelekezo ya kocha kwa sababu makocha wameweza kuisoma timu ya Mbao na kuweza kutupa maelekezo, tumeyatumia, tumeweza kupata ushindi. Kwa kusema kweli kwamba sisi tumejiandaa vizuri, na kingine kwamba hata kama tumeshinda lakini kuna mazuri ambayo tuliyofanya na makosa ambayo tuliyofanya. Mimi na imani kwamba makocha wetu wameweza kuyaona mabaya na mazuri, na imani kwenye mazoezi tutafanyia kazi yale ambayo tuliyofanya mabaya ili tuweze kurekebisha ili mechi inayofuata tufanye vizuri zaidi ya leo.
Katika mchezo huo, mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi alipata jeraha ambalo kocha wake Masud Juma amethibitisha kuwa si la muda mrefu, hivyo anahitaji siku mbili kurejea uwanjani. Emmanuel Okwi, mchezaji wa kimataifa ya Uganda, ni mchezaji muhimu kwa Simba msimu huu, kwani mpaka sasa amefungia timu yake ya Simba magoli 16 na anaongoza katika orodha ya ufungaji wa ligi hiyo. Je, kocha Masud anaizungumziaje timu yake, huku kocha msaidizi wa Mbao Ahmed Ali naye akitoa maoni yake kuhusu mchezo huo?
Kwanza tunamshukuru Mungu. Kipindi cha kwanza walikuwa wametudhibiti vizuri kabisa, walikuwa wanacheza vizuri. Bahati nzuri sisi tukapata magoli. Sasa tumekuja kipindi cha pili, tuambiwa vijana lazima wageuze, tuone kama tutacheza mpira wetu. Mungu ametusaidia, tumecheza mpira wetu, tumepata ushindi. Siwezi kusema udhaifu wao, ni timu nzuri, mimi nawapongeza sana. Dakika kama 30 walituchukua kabisa tukajikosa. Sasa bahati mpira kama wakati unamiliki mpira haukupata goli, mwenzako akapata, inakuwa ni advantage kwake. Maana wakati walimiliki mpira hawakupata bahati ya kusema tu wafunge goli. Sisi tukapata bahati, sawa, walichelewa kidogo, Mungu akasaidia tukapata goli, tukawa tumeanzia hapo. Anaweza kafikisha juu, sio Okwi peke yake. Unaona kama Simba kila mtu anaweza kafunga, kama timu iko mahali nzuri, kila mtu anaweza kafunga. Unaona defender anakutoka nyuma anafunga. Ndio wakati kama vile huyu mtu, yani huyu wakati mzuri, mtu kila kitu kizuri unatia nguvu, unapambana juu ukifike juu. Sio kila siku timu inakuwa hivi. Mwaka jana hatukuwa hivyo, mwaka juzi, hata mwaka kesho hatuwezi kujua tutakuwa hivi. Sasa wakati timu iko vizuri, lazima yani mtu unakuwa kwa kwetu na mlugha yetu anakuambia una profite. Maana yake ule wakati unautumia.
Hali ya Okwi iko vipi sasa?
Sio mbaya sana, anaweza siku mbili ataweza recover.
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, lakini kwa matokeo hakuna aliyekuwa anajua kama matokeo yangekuwa vile. Tumepoteza kwa kuweza kufungwa goli 5 kwa maana tumekosea. Kila unapofanya kosa basi ustahili kuadhibiwa. At least katika makosa ambayo tuliyoyafanya ina maana tungeweza kupoteza zaidi, lakini tumeweza kufungwa goli 7, goli 5 au tungefungwa zaidi ya 5 kwa maana kwamba makosa yalikuwa mengi. Lakini kadri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda naona kwamba tumezidi kuongeza makosa mpaka imefikia magoli imefika 5, lakini yote kwa yote ni mpira, kwa maana kwamba hatuwezi kukataa. Tumepokea matokeo kwa maana tumepoteza katika mchezo huu, basi kwa maana kwamba umeisha mchezo, sasa tuna focus kwa mchezo ambao utakuwa mbele yetu.
Wakati huo huo, nahodha na mshambuliaji wa Simba John Raphael Bocco ambaye alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi ya VPL kwa mwezi Januari mwaka huu amekabidhiwa zawadi yake ya muda mchache kabla ya pambano la leo ambayo Simba ilicheza na Mbao. Ijapokuwa Bocco ni majeruhi na hakucheza mchezo huo. Kwa sasa Bocco ameifungia timu yake ya Simba magoli 10 msimu huu. Pia amefanikiwa kupata fedha kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka kwa wadhamini wa ligi hiyo Vodacom. Mchezo mwingine wa kiporo wa VPL unachezwa siku ya Jumatano katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, ambapo wenyeji Ndanda FC wanaikaribisha Young Africans. Huo nao ni mchezo muhimu kwa Yanga kwani tayari imeachwa na mpinzani wake Simba jumla ya pointi 7 na magoli zaidi ya 10. Yanga inatokea Songea ambapo ilicheza na Majimaji FC katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup, michuano ya kombe ya Azam Federation Cup. Yanga ikafanikiwa kutinga hatua ya robo finali baada ya mchezo huo. Lakini tukiwa bado katika habari hiyo, maeneo ya Tunduru huko mtangazaji wa Azam TV Ahmed Abdalla alikuwa kivutio kikubwa pale gari la matangazo la Azam TV lilivyosimama kwa muda katika mji huo, na kama hujapata basi kudambodambwe katika mitandao ya kijamii, hivi ndio hali ilivyokuwa.
Hata mbona simu zenu hamna? Njoni mpige, mpeni mtu simu apige. Wewe leta simu yako nikupige huko.
Wakati Ahmed akikutana na hayo, mwenzake Baraka Mpenja akiwa hapo hapo Tunduru alikutana na yake toka kwa mashabiki wa Tunduru na mashabiki wake ambao wamekuwa wakimfuatilia katika utangazaji wa mechi mbalimbali za soka. Na hii inaonyesha jinsi gani mashabiki wa Azam TV na wale ambao wanaangalia Azam TV wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu na kuwatambua kwa kiasi kikubwa wale ambao wamekuwa wakiwapa burudani. Na sasa tuhamie katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Leo timu nyingine mbili zimetinga hatua ya robo fainali na kupatikana kwa timu 8 ambazo zitaingia katika hatua. Tanzania Prisons Mbeya imetinga hatua hiyo baada ya kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya wenyeji Kiluvya, goli pekee likifungwa na Mohamed Rashid dakika ya 36 ya mchezo huo.
Sahihi wa walimu wa ligi kuu, kwa mfano Prison ana haki ya kuwapumzisha wachezaji wake kwa sababu anatumika kwa muda mwingi.
Peleka mpira ule, goal! Wanapata bao Tanzania Prisons. Udhaifu wa walinzi wa timu ya Kiluvya United kushindwa kuondosha ule mpira unaowafanya Tanzania Prisons wanaandika bao.
Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Stand United dhidi ya Dodoma FC. Mchezo huo ulimalizika kwa timu hizo kumaliza dakika 90 zikiwa suluhu na mshindi kupatikana kwa matuta, ambapo Stand United ikapata tiketi kwa ushindi wa penalti 4-3.
Penalty ya tano, hatma ya Stand United kwenye miguu ya Abdallah Juma. Abdallah Juma cheza vizuri. Hussein Masalanga anafuta penalty ya tano ya Stand United. Bado ngozi ngano. Sasa ni mpaka wakose penalty, ni mpaka wakose penalty ya mwisho Dodoma, ndiko ambako Stand United watakuwa wanakwenda moja kwa moja. Alijaribu kusoma hatua za Abdallah Juma, Hussein Masalanga jioni Ameamua kuibuka shujaa wa Dodoma hatua za mwisho.
Nilitarajia kwa goalkeeper Hussein Masalanga kucheza ile penalty kwa jinsi ambavyo amecheza leo.
Reliant Lusajo. Lusajo Reliant anacheza Mohamed Makaka, Stand United. Stand United anakwenda katika hatua inayofuata. Mohamed Makaka. Mohamed Makaka anakuwa shujaa wa Stand United. Anapangua penalty mbili. Penalty ya kwanza kabisa na penalty ya mwisho ya Reliant Lusajo. Wabeja Mwakulumba. Wabeja bila shaka.
Naam, shukran sana kwa taarifa hiyo ambayo inatupeleka katika mapumziko, lakini kumbuka kwamba goli la Prisons lilifungwa na Ramadhani Kibati, sio kama ambavyo tulikuwa tumezungumza pale awali. Kwa sasa basi tupate mapumziko, tutakaporejea tutaendelea na MshikemshikeViwanjani. Tanzania itakuwa mwenyeji wa mashindano ya baiskeli kwa nchi za Afrika Mashariki ambayo imepangwa kufanyika kuanzia Aprili 15 hadi 21 kwa awamu ya kwanza kufanyika visiwani Zanzibar na awamu ya pili itakayofanyika Dar es Salaam na Bagamoyo. Waratibu wa mashindano hayo Peter Nzunda na Deborah Isaac wameyazungumzia mashindano hayo na jinsi yatakavyokuwa.
Nataka kuambia Watanzania na hususan vijana kwamba tumewaletea mchezo wa baiskeli unaitwa ambao tumeuita jina Pedal for Peace, kwa maana ya kwamba watu waendeshe baiskeli kuhimiza na kueneza amani na pengine kutunza amani tulionayo hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mchezo ambao upo kwa hususan kwa ajili ya kupromoti amani.
Tumeamua kwamba na Tanzania pia inahitajika amani, amani ipo lakini inahitajika amani iendelezwe. Na kupitia hii michezo tutaweza kuhamasisha amani kwa vijana, kwa sababu Afrika Mashariki Fest sio tu kwa ajili ya sports, lakini vile vile Afrika Mashariki Fest ina promote pia utalii wa ndani na pia kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa nini Tanzania ni kwamba amani ipo, lakini inahitajika amani iweze kuendelezwa. Tumeona nchi kama Burundi, Rwanda, kupitia hii michezo inaleta watu pamoja na kuweza kuendeleza amani. Kwa hiyo Tanzania pia amani inaweza ikaendelezwa.
Haya, sasa kazi kwenu wenye madilela na yale mabaskeli yale ya nguvu nguvu, hasa kanda ya Ziwa, shughuli ya kujinoa kuja kuingia mashindano hayo. Nchini Uingereza, kocha wa Manchester City Pep Guardiola ameendelea kukiuka maagizo ya shirikisho la soka nchini Uingereza ya kumkataza kuvaa ribbon ya njano katika mavazi yake uwanjani. Pep anavaa ribbon hiyo ya njano kuunga mkono masuala ya kisiasa ya kutengana kwa jimbo la Catalonia nchini Hispania. Jana katika mchezo wa fainali dhidi ya Arsenal wa michuano ya Carabao, Pep aliendelea kuvaa ribbon hiyo huku akisema kuwa ni haki yake, kwani nje ya ukocha yeye ni binadamu na demokrasia inamruhusu. Tukiachana na habari hiyo ya Pep Guardiola, tunarudi hapa nchini ambapo mchezo mpya ambao unazinduliwa wa woodball umezinduliwa jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na afisa wa mkoa wa Dar es Salaam Adolf Ali ambaye alikuwa hapo pamoja na mwenzetu Timzo Kalugila ambaye anatueleza nini kilichokuwepo wakati wa ufunguzi wa mchezo huo wa woodball.
Kwa walimu ambao mmepata fursa hii ya pekee ya kuja kujifunza mchezo huu, nyinyi ni wa pekee sana katika walimu wote Tanzania nzima. Naamini nyinyi mnaweza ikawa ndio semina ya kwanza kama nimepatia. Kwa hiyo mna nafasi kubwa na mna dhamana ya kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda kufundishwa kwenye mataasisi, shule na hata mitaani, ili kuweza kuwatoa vijana wetu kwenye makundi mbalimbali ya kuweza kuvuta bangi, matatizo mengine kupitia mchezo huu. Kwa dakika chache ambazo nimeangalia the way mlivyokuwa mnajifunza huku kwenye upande wa L na kule kwenye upande wa U, nimeona ni mchezo ambao unatumia akili nyingi sana na unahitaji umakini mkubwa. Kwa kama mtaufikisha mashuleni, naamini watoto watafurahi sana na watafarijika sana. Mimi mwenyewe nimefika tu kwa muda mchache, lakini nimeenjoy sana kuucheza huu mchezo. Kwa niombe viongozi mnaoratibu mchezo huu, mafunzo haya yasiwe mwisho, yawe ndiyo mwanzo. Na naamini mimi nimeona walimu wangu wa Dar es Salaam hapa, lakini bado naona kama ni wachache.
Ya, hiyo ni woodball. Lakini tumalize na hii hapo. Mkoa wa Tanga ambao msimu ujao utawakilishwa tena na timu ya wagosi wa Kaya Coastal Union katika michuano ya ligi kuu ya VPL, wakiwa wanasubiri kuona michuano ya wanawake ya Rede ambayo imekuwa kivutio kwa baadhi ya wakazi wa Tanga. Mariam Shedafa anatupa simulizi ya mchezo huo.
Mashindano hayo ya rede ambayo yalianza Februari 8 mwaka huu kwa mtindo wa ligi na kushirikisha timu 11 za viunga vya jiji la Tanga yatasaidia vijana kutambua fursa mbalimbali za kiuchumi na kuachana na michezo kama vigodoro ambayo haina faida kwao.
Ubunifu tuliouona kupitia hii Rede competition, kumbe inaonyesha watu wanapenda sana vitu vyao, vitu vya kwao, na hivi vinaweza vikatupromote watu wa Tanga, tukatangaza kwamba kitu hiki ni cha kwetu. Kwa hiyo tutumie ubunifu wa namna hii kuibua vitu mbalimbali vilivyopo katika mitaa yetu ambavyo vinaweza kutusaidia kutuweka pamoja, kujenga umoja wetu, kujenga mshikamano na kuandaa vijana kuwa imara, wenye umoja, wenye nidhamu.
Lakini huko nyuma Tanga alikuwa tunaongoza kwa kusutana. Leo hakuna nafasi ya kusutana, watu wanashindana kwenye chupa katika rede. Hili kongamano lisiwe la mara moja kwa mwaka, liwe la mara kwa mara, kwa sababu vijana wanakutana, wanabadilishana mawazo na maisha yanaendelea, na Tanga ni raha.
Waandaaji wa mashindano hayo ambao ni kampuni ya Five Brothers Entertainment wamesema lengo la kuchagua mchezo huo wa rede ni kutokana na kusahaulika kwake kulikosababishwa na ukuaji wa teknolojia.
Zamani tulikuwa na michezo mingi ambayo kama kulikuwa na michezo ya ukuti ukuti, michezo ya kombolela, lakini ukiangalia kihistoria sasa hivi michezo ile yote haipo. Sisi kama kampuni ya Five Brothers tumeamua kwa dhati kurudisha michezo ya zamani. Michezo ya zamani kuirudisha na kuipa heshima na hadhi. Mwaka jana ndo alianza, mwaka 2017, lakini mwaka jana ilikuwa ni kama trial, lakini kwa mwaka huu ndo amekuwa na hamasa kubwa na mwitikio mkubwa, na hata ndio maana pia wadhamini wengi wameweza kujitokeza kuweza kuiunga mkono Rede Competition 2018.
Katika fainali ya mashindano hayo, timu ya Magomeni Sisters ndio iliyoibuka na ushindi na kupatiwa zawadi ya fedha taslim 120,000, kikombe, medali pamoja na kilo 25 za unga wa ngano kutoka kampuni ya Azam na mafuta ya kupikia lita 10, huku mshindi wa pili ambaye ni Mkwakwani Basket kupata shilingi 70,000, medali, ngano kilo 5 pamoja na mafuta lita 5. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kesho tutakutana tena ndani ya MshikemshikeViwanjani ukiwa na crew nzima. Shukran sana kwa mtayarishaji Filipo Cyprian pamoja na group nzima ambayo imekuwa nasi katika kukuletea vipindi vyetu kwa siku hii ya leo. Shukran sana.